Hivi karibuni tumepata na kutoa taarifa kuhusiana na ongezeko la joto duniani. Shirika la Hali ya Hewa Duniani, ambapo sisi Tanzania ni mojawapo wa wanachama wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani, ilitoa taarifa kwamba mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wenye joto kubwa zaidi, ongezeko la joto kubwa zaidi katika historia ya dunia, na imevunja rekodi zote ambazo ziliwahi kuwepo. Hii ni kitu ambacho tumeendelea kutarajia kwamba kinaendelea kutokea mwaka hata mwaka, kwamba kila mwaka kumekuwa na ongezeko kubwa la joto duniani. Sasa ongezeko la joto kwa mwaka 2024 kulifikia kiwango cha nyuzi joto 1.55, kiwango ambacho ni kikubwa na athari zake zitakuwa ni mtambuka na ni kubwa. Sasa kwa upande wa Tanzania pia tumeona kwamba mwaka 2024 pia umekuwa na ongezeko la joto kubwa, ambapo kwa wastani tathmini yetu inaonyesha joto liliongezeka kwa takribani nyuzi joto 0.7. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo imejitokeza mwaka 2024 na ndicho kitu ambacho kwa muda mrefu tumekuwa tukikihofia na kutarajia kwamba kinaweza kikatokea endapo jumuiya ya kimataifa tutachukua kwa ujumla wetu na umoja wetu, tutachukua hatua stahiki za kupunguza uzalishaji wa gesi joto duniani. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kuchukua jitihada za makusudi kama jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza uzalishaji wa gesi joto, lakini pia kuchukua hatua stahiki za kupambana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Nichukue fursa hii kushukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuongoza jitihada za kimataifa za kuimarisha na kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambayo ni mojawapo ya hatua za kuchukua ili kupunguza uzalishaji wa gesi joto na kupunguza kasi ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia kuongeza ufanisi na tija katika shughuli zetu za kiuchumi na kimaendeleo. Athari za moja kwa moja kutokana na ongezeko la joto duniani ni pamoja na kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio ya hali mbaya ya hewa. Mathalani tunakumbuka jinsi ambavyo nchi yetu na dunia mzima kwa ujumla tulikumbwa na matukio mengi ya hali mbaya ya hewa mwaka 2023, 2024, na haya matukio yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wake. Vimbunga vinaweza vikatokea kwa ukubwa zaidi, lakini vinaweza vikatokea kwa wingi zaidi. Ripoti ya sita ya tathmini ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi ambayo iliandaliwa na Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia Nchi ndiyo iliainisha kwamba endapo hazitafanyika juhudi za makusudi za kupunguza uzalishaji wa gesi joto, basi inawezekana kabisa kwamba joto la dunia, ongezeko la joto la dunia likafikia nyuzi joto 1.5 ifikapo mwaka 2030 mpaka 2052. Sasa hii ni taarifa ambayo ilitolewa mwaka 2018 na leo hii mwaka 2025 tayari kama nilivyosema, tulishavuka hilo joto, ongezeko la joto la nyuzi joto 1.5. Kwa hivyo inaendelea kutualika na kututaka tuchukue hatua na juhudi za makusudi kabisa kama jumuiya ya kimataifa. Sasa kuhusiana na baadhi ya nchi kujitoa katika mkataba wa Paris ni jambo la kusikitisha, kwa sababu tunahitaji jitihada za pamoja za jumuiya ya kimataifa Ili kuweza kuwa na ufanisi na tija zaidi katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa tunahitaji nguvu za pamoja. Kwa hiyo kadri ambavyo hizo nguvu za pamoja zinakosekana, basi ni dhahiri kwamba zinaweza kuwa na athari katika kufikia yale malengo tuliyojiwekea kama jumuiya ya kimataifa.